Tumesahau kama watu wa ODM. Anafikiri tunasema nini? Wakati alikuwa deputy president na baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaongoza maandamano baada ya uchaguzi, Rigathi alikuwa anaenda kwa ofisi yake saa 11 asubuhi ili kupangia baba na ODM. Mnakumbuka? Akipiga risasi gari ya baba, mnakumbuka? Mpaka leo sasa hivi Rigathi hajakanyaga kaburi ya baba Raila Amolo Odinga. Hajasema hata pole, amefurahi, amesherehekea kifo ya baba. Mtu kama hiyo anaweza toa mawaidha kwa ODM? Anaweza toa mawaidha kwa ODM? Jambo la mwisho, kwa sababu ya saa, sisi kama ODM nataka kusema hapa Homa Bay, Kendu Bay, mchana peupe saa 9, sisi tuko katika serikali ya broad based, hatuwezi kutoka kwa hii serikali, lakini kama kuna shida tutazungumza. Hiyo ndio demokrasia, si namna hiyo? Baba alituacha katika serikali ya sisi tuko na waziri wa fedha, tuko na mawaziri wengine. Sisi sio wajinga ambayo tunaenda kufuata mtu kama Orengo kwa maandamano. Watu wetu wamekufa kama ODM ya kutosha. Wangapi wanataka watu wakufe neno kwa mkono? Lakini serikali ijayo hii ni ile ambayo tumefanya kienyeji baada ya watu nchi kwenda kwa njia mbaya, lakini serikali inayokuja 2027 tutakaa chini na tutaunda serikali ambaye ODM na UDA watakuwa wamelingana. Umeelewana hiyo? Sisi kama ODM tunajua pale tumetoka na tunajua pale tunaenda. Kuna wengine sasa hivi wanatufanyia mkono namna hii, ati kujeni muungane na sisi. Wakati walikuwa na serikali yao, wakati walikuwa na serikali yao, hata chama ya ODM hawakupatia hata waziri ya choo ya kuchunga choo peke yake hawakupatia. Na leo wanatuambia mkuje tuungane pamoja. Waje waungane na wakina Orengo wafanye maandamano. Juzi jana nimesikia ati Orengo anasema ati yeye sasa ni party leader. Party leader chama gani? Party leader chama gani? Kumbe saa ingine ulevi ni kitu mbaya sana. Ulevi ni kitu mbaya sana. Chama ya ODM party leader wake ni Dr. Oburu na chairman wake ni Gladys Naisula. Hakuna viongozi kiongozi. Unajua wakati Jaramogi alikufa, Orengo alikuwa anataka kuwa party leader ya Ford Kenya. Baba Raila Amolo Odinga akanyorosha yeye akaweka yeye nje. Kumbe alikuwa anangoja kifo ya baba. Sasa ili asema anataka kuwa tena chama party leader ya ODM. Sasa Oburu amechukua, yeye ataendelea tu kupigana mpaka siku dunia Yesu atarudi. Sisi tuko na kiongozi ambaye anaitwa Oburu Odinga, tunajua pale tunakwenda. Chama yetu ni ODM, serikali yetu ni broad based. 2027 tumejipanga, tutakuwa na serikali yetu kama ODM ambayo ODM imetengeneza, na tutasaidia watu yetu kwa hiyo njia, njia ya maafa, njia ya maandamano, njia ya kiujinga, njia ya kupiga risasi watu wetu. Tumefunga hiyo njia. Kama wewe unataka kwenda na bibi yako, enda peke yako. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa.